Ndio maana huwa tunasherehekea mwisho wala sio mwanzo. Huwa tunasherehekea mwisho wa jambo wala sio mwanzo wake. Ndio maana kuombea ukamalizie vizuri, ukafurahie mwisho wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea ukafurahie mwisho wako. Huenda hata hii mwaka ulianza vibaya. Hii mwaka tulipokuwa tunauanza 2026, labda ulianza vibaya, ukapoteza mpendo wako wa karibu, ukapoteza kazi. Hii mwaka tuliruka mwaka ukiwa mgonjwa, yaani haukuanza hii mwaka vizuri, haukuanza mwaka vizuri. Lakini naomba tunapoelekea kumalizia hii mwaka wa 2026, ukamalizia kwa furaha, ukamalizia kwa ushuhuda, ukamalizie kwa kumsifu Bwana, ukamalizie vyema huu mwaka wa 2026. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11 anasema hivi: Bwana, ninajua mawazo ninayokuwazia wewe ni mawazo mema, wala sio mabaya, kukupa tumaini siku zako za mwisho, siku zako za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba mwisho wako Mungu akabariki mwisho wako. Japo kuwa leo watu wanakuona duni, watu wanakuona masikini, watu wanakuona mtu ambaye hana mbele wala nyuma, ninaomba mwisho wako Mungu akaubariki mwisho wako, ukamalizie kwa heshima, neema ya Bwana ikakutoshe. Anasema ninajua mawazo ninayokuwazia wewe. Japo kuwa kwa sasa unaonekana mtu wa kudharauliwa, japo kuwa kwa sasa unaonekana mtu duni, japo kuwa kwa leo unaonekana hauna mbele wala nyuma, anasema ninajua mawazo ninayokuwazia wewe. Japo kuwa kwa sasa huna kazi, japo kuwa kwa sasa ndoa yako imevunjika, lakini anasema najua mawazo ninayokuwazia wewe ni mawazo mema, kukupa tumaini siku za mwisho. Ninaomba hiyo neema ikakutosha. Huenda asubuhi ya leo unapitia hali ngumu, unapitia changamoto za kila aina. Ninaomba Mungu akukumbuke siku zako za usoni, ukaweze kufurahia siku zako za usoni. Mungu akaweze kukupanguza machozi, mbali na kila hali unayopitia, mbali na hayo mateso na dhiki unazozipitia. Ninaomba siku zako za usoni Mungu akazibariki kwa jina la Yesu. Inua mkono wa kushoto, sema asante Yesu. Inua mkono mwingine, sema asante Bwana. Amen. Unajua Mungu anasema hivi, hata kabla hajakuleta duniani, hata kabla hajakuleta duniani, yaani hata kabla hujaingia tumboni mwa mama yako, Mungu alipanga siku zako za mwisho. Alipanga siku zako za mwisho vile itakavyokuwa. Hata kabla hujazaliwa, Mungu alipanga mwisho wako vile utakavyokuwa. Napenda sana kitabu cha Isaya 46 mstari wa 10. Napenda sana ile kitabu. Isaya 46, the book of Isaiah 46 verse 10. Anasema hivi, Mungu anapoanza kuumba kitu, Mungu haanzagi na mwanzo. Mungu haanzagi na mwanzo, Mungu anaanzaga na mwisho. Ndio ujue mwisho inakuwaga muhimu. Ndio ujue mwisho wa kila kitu unakuwaga muhimu. Mungu anapoanza kuumba kitu haanzagi na mwanzo, Mungu anaanzaga na mwisho. Yaani kabla hajaanza kuumba, kabla hajaanza kutengeneza, tayari Mungu anajua mwisho vile utakavyokuwa. Hata kabla hajakuumba, Mungu tayari alikuwa amepanga mwisho wako vile utakavyokuwa. Ndio maana anamwambia Yeremia, nilikujua hata kabla hujaingia tumboni mwa mama yako. Yeremia, nilikujua na nikakuteua uweze kuwa nabii. Yaani imagine hata kabla Yeremia hajaingia tumboni mwa mama yake, Mungu alikuwa anamjua kuna nabii Yeremia anaenda kuzaliwa katika dunia, na hata bado mama yake hajashika mimba, na Mungu amemteua huyu Yeremia atakuwa nabii wa Mungu. Mwisho wako tayari Mungu ameitengeneza mwisho wako, na mwisho wako utakuwa mzuri. Ninakutabiria utamalizia vizuri, utamalizia kwa ushuhuda, utamalizia kwa kishindo, utamalizia kwa wimbo wa sifa. Mwisho wako tayari Mungu ameutengeneza. Anasema hivi, unajua alimwambia Nehemia, enda katika nyumba ya mfinyanzi uangalie jinsi ule mfinyanzi anavyofanya kazi yake. Unajua mfinyanzi ni yule anatengeneza nyungu kwa udongo. Wakati ule mfinyanzi, the potter, wakati mfinyanzi anapotengeneza ile udongo, wakati anaikanda ile udongo, Unaweza shindwa kuelewa ni kitu gani nafanya. Unaweza shindwa kuelewa ni kitu gani nafanya. Wakati ule mfinyanzi anavyokanda ile udongo, labda anataka kuumba nyungu, labda anataka kutengeneza kitu kingine cha udongo. Wakati ule mfinyanzi anatengeneza ile udongo, anaikanda, unaweza ukashindwa kuelewa, lakini yeye tayari ndani yake yule mfinyanzi anajua ni kitu gani anaenda kutengeneza. Tayari anajua wakati anafinyanga ile udongo, yule mfinyanzi kwa akili yake ile picha, ile kitu anaenda kutengeneza iko complete kwa kichwa yake, anajua vile inavyofanana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiangalia hawa architectures, hawa architecture ni wale ambao wanatengeneza kama hii manyumba, ndiye anachora vile hiyo nyumba itakavyokuwa, kama hii mijengo mirefu kama KICC, kama hoteli ya Hilton, au architecture huwa wanachora hiyo nyumba vile itakavyokuwa. Emergency door itakuwa wapi? Lift zitawekwa wapi? Mlango wa exit utakuwa wapi? Yaani kabla ijaanza kujengwa, yule architecture, ile picha, ile ghorofa ama ile mnara iko kwa akili yake, anaiona vile itakavyokuwa na haijajengwa, haijaanza kujengwa, lakini yule architecture tayari kwa akili yake ako na picha ya hiyo ujengo, anajua vile itakavyokuwa. Hivyo ndivyo naye Mungu alivyo, hata kabla hajakuumba, hata kabla hajaanza kukufinyanga, tayari anajua vile utakavyokuwa mwisho wako, final product. Mungu anajua vile itakavyokuwa. Mnione mkono kama tunaelewana. Inua mkono wa kushoto, sema asante Yesu. Inua mkono mwingine, sema asante Bwana. Na kama vile mfinyanzi wakati anakanda ile udongo, unaweza shindwa kuelewa anatengeneza kitu gani. Ndivyo ilivyo na maisha yetu. Labda sasa hivi naongea na wewe unashindwa kuelewa hali unayopitia, unashindwa kuelewa utamalizia namna gani, maana hujui vile Mungu anavyofanya na maisha yako, unashindwa kuelewa mpaka unabakia unajiuliza maswali. Ni kama vile tunavyoona yule mfinyanzi anavyokanda ile udongo. We kwa vile hujui ni kitu gani anatengeneza, unaweza shindwa kuelewa, unaweza shindwa. Yule mfinyanzi atatengeneza ile udongo, alafu anaanza kuikanda, alafu wakati ataanza kutengeneza ile nyungu, wakati anaanza kuumba nyungu, wakati inaanza kuchukua shape ya nyungu, ndio utaona oh, kumbe ni nyungu alikuwa anaumba. Hivyo ndivyo ilivyo na maisha yetu, hivyo ndivyo na Mungu anavyofanya kazi juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati Mungu atamalizana na wewe ndio utakuja kuangalia nyuma ujue, oh, kumbe kweli Mungu alikuwa na mpango mzuri juu ya maisha yangu. Kumbe bali na hii hali yote nilikuwa napitia, kumbe bado Mungu alikuwa pamoja nami. Ninaomba jioni ya leo Mungu akujalie neema. Kwa hiyo hali unaopitia, nataka nikwambie mpendwa, moto unaopitia sio wa kukuangamiza, moto unaopitia ni wa kukutengeneza. Mungu anataka your final product iweze kuwa imara, iweze kuwa strong. Hali zingine sio za kukuangamiza, ni Mungu anakutengeneza ndio utokee ukiwa imara, ndio uweze kutokea ukiwa strong. Hali unaopitia sio kukumaliza, ni Mungu anakutengeneza ndio ile nyungu iweze kuwa final product. Inapitia kwenye process ile nyungu, unakuta kwanza inaanikwa kwa kivuli, inaanikwa kwa kivuli, maana ndio imetoka kwa udongo, bado ni bichi, iko na unyevunyevu, inaanikwa kwa kivuli, inakauka kiasi, alafu ile nyungu ndio inawekwa kwa moto kiasi. Ile nyungu haiwezi wekwa kwa moto mingi mara moja, itaharibika. Inawekwa kwanza kwa moto kiasi, alafu ile mfinyanzi anapunguza moto, alafu baadaye ndio ile moto inaongezewa. Ile nyungu sasa inachomwa kabisa, inaongezewa moto, inachomwa kabisa, ndio iweze kuwa final product. Lazima ipitie kwenye moto, ili wakati utanunua hiyo nyungu uende kupika nayo githeri, unaweza ukaiacha kwa